Kamanda wa polisi kaunti ya Migori, Manasseh Musyoka, amesema walipokea habari kuwa kuna dawa za kulevya iliyokuwa inasafirishwa.
We had a very successful operation last night where our officers who were acting on tip-off from members of public whom we worked with as informers pursued motor vehicle X-Trail that we believed that it was carrying some illicit drugs.
Kwa zaidi ya kilomita 50, dereva huyo aliyekuwa pekee ndani ya gari hilo aliliendesha kwa kasi na kusababisha ajali ndogo.
An accident occurred because this driver rammed on our police vehicle, and coincidentally, the driver was very stable. They managed to manage both the scene of accident and managed to also to arrest that culprit. It was one person, and upon search, they found 6 bags of bhangi, which is illicit drug, is outlawed in this country. The street value of the same is assumed to be around 2.49 million Kenya shillings.
Gari hilo lililokuwa limejaa bangi lilipelekwa katika kituo cha polisi cha Awendo, huku dereva huyo akiwekwa kizimbani akisubiria kufikishwa mahakamani Alhamisi wiki hii. Tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini wanaohusika katika usafirishaji wa bangi hiyo pasi na dereva huyo.
We are still investigating. I may not be very categorical to say exactly where he ferried the same from, but what I would want to say that it was arrested. He was arrested within Migori County, and we believe we've plenty of these illicit drugs, bhangi, and these kind of things.
Kamanda wa polisi hata hivyo amewarai wakazi kuwa waangalifu na kuripoti visa vya ulanguzi wa dawa za kulevya na biashara hizo katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.